Ni furaha iliyoje katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi baada ya mtoto aliyekuwa amepotea kwa muda wa wiki kadhaa kuweza kupatikana siku hii ya leo.
Kama mtoto amepatikana, Fred na yeye atapona.
Mimi naitwa Doreen Mora Momanyi. Mimi ni jirani ya huyu mwenye amepotea. Tulisikia amepotea wiki 3. Sasa vile amepatikana, tumeshukuru na Mungu ni mwema.
Ni kushukuru Mungu kwa mtoto kupatikana. Si wengi wanapoteanga na wanapatikana, hiyo ni neema na tunasema asante kwa Mungu.
By the way, mtoi amepotea for 3 weeks, tumemtafuta kila mahali na jana ndio walipigiwa simu wakaambiwa mtoto ako Kwale, tukaenda huko na by the way tukampata huko na tunashukuru God tu mtoto ako safe. Alipelekwa police station ya Kwale.
Mtoto ni msichana, ni kamsichana ka miaka 10, ndio sasa kalikuwa kametumwa na babake kaende kakachote maji ya kukunywa. Sasa ndio kalipotea. Mwisho ilikuwa hiyo. After 3 weeks ndio sasa tumempata leo. Namshukuru Mungu sana, hata nashukuru huyo mwenye boda boda alimchukua juu sio kama wanaume kama hao wengine. Huyo tu anaonekana Mungu ndiye alikuwa amemuongoza akifanya hii kazi yote ya kumpeleka mpaka police station. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki na amuongezee miaka yake.
So tunaambia huyo mtu wa bodaboda mwenye alimpata, Mungu ampe maisha marefu. Kitendo ambacho amefanya kwa hakika amedhihirisha kuwa yeye ni kati ya wale wanaume wanaowajali watoto wa kike. Advice yangu kwa wanaume ni kuwa waige mfano wa huyo mtu wa bodaboda, hata kama hatumjui jina, at least ameonyesha kuna wale wanaume wa utu na kuna pia ako na moyo wa huruma. So tunaambia wanaume wakipata mtoto mdogo kama huyo amepotea, wasikuwe wanakuwa na wazo mbaya ya kuchukua mtoto, kumrape, kumfanyia ABCD, bali wakuwe na hiyo moyo wa kuchukua kama ni watoto wao wawatunze na hata kuchukua hatua ili mtoto apatikane kama amepotea.
Nilienda kuchota maji, nikapotea njia. Mtu wa bodaboda alimpata akampeleka, lakini sijui mahali alimpeleka. Nikaa vizuri, nimeona mama na wengine wamekuja kunichukua. Nilikuwa nimemiss nyumbani, nashukuru Mungu nimerudi.
Mimi nimeshukuru Mungu, nimepata mtoto wangu, nimemtafuta sana, nimempata ako vizuri, ako tu sawa, na mtoto wa kike, na mwenye mpata ni mwanaume atamfanyia chochote. Nashukuru.
Si unaona Eliza? Si unaona Eliza mali yako? Utakunywa soda? Si unaona Eliza? Si unaona Eliza mali yako? Utakunywa soda?